Na kitu kingine labda nacho sio kwa muhimu sana, mtu anaweza labda mambo labda level ya elimu, lakini kwangu mimi naona sio muhimu sana, lakini kuna ile shida ambayo inatokea kwa mwanamme anakuwa anajifeel inferior pale ambapo mwanamke anakuwa anamzidi labda anamzidi kipato, anamzidi level ya elimu.
Mm.
Kisaikolojia kuna namna fulani mwanamume anajihisi kwamba ni mdogo. Wakati mwingine
Kwa unakuta mwanamke ana elimu kubwa, labda level ya degree, mwanaume ndo darasa la saba au form 4.
na ana elimu kubwa na ana level ya degree, darasa la saba nini. Sasa kuna wanaume wengine ambao kulibeba hilo inakuwa ni changamoto. Wakati mwingine mwanamke anaweza akaraise hoja, akawa na hoja tu ni constructive, anakushauri, anafanya nini, ukareact, ukaanza kusema labda kwa sababu huyu ana elimu au kwa sababu ana uwezo wa kipato ndio maana ananiambia hivi, ananipelekesha hivi.
Mm. Nanipelekesha.
Kuna ile inaleta mgogoro, japo sio kwa ukubwa hivyo, lakini nayo kama nilivyosema kwa mwanamume ni kiongozi, kwa hiyo atataka yeye labda ndo awe tu anaonekana yuko juu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa wale ambao hawawezi kulibeba hili, wakati mwingine ni vizuri kama unaona kabisa kwamba wewe ile ego yako haiwezi kulibeba hili au ule wanaume wako hauwezi kulibeba hili, ni vizuri ukatafuta mtu ambaye unamzidi au mnaweza kuwa mko level sawa, ili muweze kwenda sawa mnapokuwa mnapeana maelekezo au mwenzako anapokuwa anatoa hoja.
Mm. Level sawa.
Unajua mwenzako anaweza kuwa anatoa hoja nzuri, ukaikataa ile hoja kwa kigezo kwamba labda huyu kwa sababu ananizidi kipato ndio maana ameniambia hivi, ni kama vile ananidhalilisha.
Mm.
Umelala nyumbani akamwambia basi mume wangu amka basi ukatafute hivi na hivi na hivi. Ah, bwana wewe ni kwa sababu tu una kipato au ni kwa sababu una hivi na hivi una elimu ndio maana unanishurutisha hivi.
Una kipato.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sio vya msingi sana, lakini wakati mwingine vinawapelekea wanaume kujiona wako duni na inaweza ikazalisha migogoro kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Kwa hiyo katika sifa hizo ambazo mtu anakuwa anaangalia, lazima umwangalie huyo mwenzako katika level ya imani ambayo tunasema ni level ya juu kabisa ya kuangalia, kwa sababu katika imani hapo ndo utajua kwamba huyu anaweza akawa na huruma kwa watoto wake, akawa na huruma kwa mke wake, anaivalue familia yake namna gani, anaipa nafasi ya ngapi familia yake.
Mm.
Katika imani utajua ana value ndoa kiasi gani, kama tulivyozungumza huko awali. Unaona, sasa tunakuja kwenye level nyingine, labda hii ya social, utaangalia mambo ya kazi, ana sifa hizo, labda anaweza akaprovide, anaweza akawajibika na nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mtu unakuwa unaviangalia, lakini hata mwanamume naye ataangalia katika level ya social kwamba huyu mwanamke anaweza akanisaidia hata ikatokea labda mimi nimekwama kwa namna moja au nyingine, anaweza akajishughulisha, anaweza na yeye akacontribute kitu fulani kwenye familia, kwa sababu wapo wale wanawake ambao wakishaolewa wenyewe ni kukaa tu nyumbani hawafanyi kitu chochote,
Anasubiri kuletewa.
anasubiria. Kwa hiyo lazima sasa wewe kama mwanamume vile vile uangalie kwamba huyu ana uwezo wa kufanya kazi, akaprovide kitu kingi chochote kwenye familia. Kwa hiyo sifa hizo ni za msingi sana kuziangalia, lakini ya msingi nafikiri ni hiyo ya imani, kwa sababu ndio inabeba mambo yote, ni kama nguzo ambayo inabeba jengo lote.
Mm. Sawa. Kwao ina maana mtu akizingatia hizo sifa sasa, at least kidogo anaweza kapata mtu ambaye wataweza kuendana,
Wataweza kuendana kulingana na wewe mwenyewe unataka. Lakini kitu kingine vile vile ambacho nilikuwa sijakigusia, nini wito wako? Wewe unayetaka kuoa, unataka kuoa ili umlete mwanamke kwenye maisha yako, msaidiane kufanya kitu gani?
na hiyo ndo pointi ya msingi.
Unataka kumleta mwanamume, unataka kuolewa na mwanamume huyu, je, una uwezo wa kubeba yale mambo yake mkasaidiana kufikia hayo malengo? Kwa sababu kila mtu ana wito wake wa kufanya. Kuna watu wengine wito wao ni kuwa wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, manake kuna riski nyingi sana za kwenye biashara. Mtu atawekeza fedha nyingi huko.
Mm.
Mwanamke yuko tayari kuruhusu mume wako awekeze fedha mahali ambapo unaona kabisa hizi mbona zinaenda kama
Zinaenda kupotea.
zinaenda kupotea.
Ina maana mwenzako ni ametake riski kwamba anaweka hela yote kwenye biashara.
Unaona? Ametake riski. Mwenzako yeye hana mawazo ya kuajiriwa. Kuna wanaume ambao hawana mawazo ya kuajiriwa, hataki kuajiriwa serikalini hata kama ana elimu, anataka kuinvest, anataka kufanya biashara.
Mm. Mm. Afanye vya kwake.
Huo ndio wito wake, kitu kiko kwenye damu yake, anataka afanye biashara. Je, mwanamke anaweza kubeba hilo? Wanawake wengine wanapenda kuwa secure, wanataka kuwa na ajira za serikalini kwamba kila mwisho wa mwezi mtu anakuwa na anaingiza hela.
Mm. Naingiziwa hela.
Unaona? Kwa hiyo lazima uangalie huo wito wako.
Mm.
Mimi nimeitwa kuwa mfanyabiashara, nataka ni wito wangu, kitu ambacho ninakipenda mimi ni kuwa mfanyabiashara. Je, mwanamke ninayemuoa anapenda mimi mambo ya biashara? Asije akaingia akakukwamisha tena.
Mm.
Biashara inataka nidhamu. Wakati mwingine mnapita kwenye vipindi ambavyo itabidi mjikane, mjinyime ili biashara ifanye nini, iende.
Iende.
Sasa wewe unayemuoa atakuwa tayari kubebana na wewe katika hayo mambo? Unaona? Kwa hiyo lazima uangalie vile vitu unavyotaka kuvifanya. Je, huyu ambaye ninakwenda kumuoa anakubali kuvibeba?
Mm.
Kuna wengine hawawezi kufanya nini?
Beba.
Kuvibeba. Na ni okay, kwa sababu kila mtu ana Mungu amemwandaa kwa ajili ya mtu wake ambaye wanaweza wakaongozana.
Wakaongoza.
Unaona eh?
Kwa hiyo ndo inakuja ile point kwamba unakuta mwanaume mwanzo wa kipindi hajaoa alikuwa na fight sana, ana fight biashara nyingi nyingi, anaingiza hela, lakini baada ya kuoa tu tunaona anaanza kudrop, tunaona anaanza kudrop.
Mm. Mm, mm. Yeah. Mm, mm, mm. Ana drop, ana drop, ana drop.
Ndo inakuja ile tafsiri mtaani kwamba toka amemuoa yule mwanamke, yani kibiashara nikapotea, hatumuoni tena kibiashara.
Mm, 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 mm,
Hata yeye mwenyewe ukimpata ukimuuliza, vipi ndugu yangu, mbona siku hizi hatukuoni kwenye ile timu ya upambanaji wa biashara?
mm,
Ah, bwana, maisha tu, baada ya kuoa familia nayo majukumu yamekuwa mengi, kwao kidogo biashara imeomba.
mm, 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 mm.
Kwao ni pale ambapo hajapata mtu ambaye anaendana naye kwamba kumsapoti yale mawazo.
Mm, ambaye anaendana naye katika yale mawazo yake na ile ambition yake. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuangalia wito wako ni nini, umeitwa kufanya kitu gani, na huyo mtu ambao unataka kumuoa anaweza kukusaidia katika huo wito wako.
Mm, mm,
Unaona? Wewe unataka kuwa labda producer mkubwa, eh? Unataka kuwa producer mkubwa, produce vitu vingi, eh?
mm, mm,
Mke wako anaweza kusupport hivyo vitu au anaona ni ujinga tu, ni kupoteza muda, eh? Lazima uangalie wewe unataka kuwa labda public speaker, wewe ni mtu ambaye utazungumza na watu, watakuwa huyu mtu unayetaka kumuoa anakikubali kile kitu unachokifanya au anaona unapoteza muda. Unataka kuwa mwandishi wa vitabu, eh?
mm.
Je, mtu ambaye unataka kumuoa ana value ule uandishi wako wa vitabu, eh? Wengine labda unataka kuwa mchungaji. Watu wengine hawako kabisa, hawakubali kuwa mama mchungaji. Yaani mimi niwe mama mchungaji, washirika wao wananijia hapa kila siku wananiletea matatizo yao, wanafanya nini? Mwingine hataki hivyo vitu.
Kila siku unasuluhisha kila siku.
Kila siku anasuluhisha migogoro, mwingine hataki, anataka tu mtu wa kawaida. Kwa hiyo lazima uangalie wito wako, uangalie ni vitu gani ambavyo umevibeba kabla ya na utajua kama utaamua kufanya upelelezi, utajua je, huyu ambaye naingia naye kwenye mahusiano hivi vitu anavipenda? Ni vitu ambavyo anavidimaya. Kama mwanamke anapenda vitabu, utajua huyu anapenda vitabu. Kama mwanamke anapenda mambo ya muziki, utajua anapenda mambo ya muziki. Kama mwanamke anapenda mambo ya production, utajua anapenda mambo ya production. Unaona? Kwa hiyo sasa manake lazima ufanye utafiti kujua, je, huyu mtu anafiti kwenye wito wangu? Kama hapo tulivyozungumza kwamba unaweza ukaingia kwenye ndoa, mwisho wa siku badala ya kupanda utegemea unaongeza nguvu, kumbe yule mwenzako tena ndo anakuja kukuvuta chini, kurudisha nyuma.
Anakuvuta kurudisha nyuma.
Mm.
Na hizo ni changamoto sana zinatokea, ni nyingi sana, ni nyingi sana, na mpaka mtu anaona sasa hapa kuna umaana gani wa kuoa, kwa nini nisibaki peke yangu?
Eh. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Na wakati huo yuko kwenye ndoa, anaanza kuwaza kwa nini nisibaki peke yangu, toka nimemuoa huyu mwanamke, yani sielewi naelekea wapi, yani nipo nipo tu sasa hivi.
Kwa nini sibaki? Mm, mm. Kwa nini sibaki peke yangu? Mm, mm, mm. Nimepoteza direction kabisa. Unaona? Badala ya kupiga hatua 10 mbele ndo narudi tena hatua 20 nyuma.
Ndo nisharudi. Na wengine unakuta unampa idea kwamba bwana, nataka nifanye kitu fulani, anakwambia hapana, unapoteza hela yako, unapoteza muda.
Mm, mm, mm. Hapana, unapoteza hela. Unaona?
Lakini kumbe wewe ni mindset yako umepanga kufanya hicho kitu.
Mm, mm. Kitu. Kwa hiyo hizo katika sifa zile ambazo unatakiwa uangalie kabla ya kumchagua partner, kwa sababu tunazungumzia hapa, tunazungumzia partner.
Mm.
Partnership maana yake ni watu ambao mnaamua kwenda pamoja.
Kwenda pamoja na kwa mawazo ya pamoja.
Biblia kuna mawazo pamoja. Biblia inasema kwamba watu wawili hawezi kutembea njia moja wasipokuwa wamefanya nini? Wamepatana.
Mm.
Lazima mpatane, mnapotembea njia moja lazima mpatane. Kama kuna mgogoro hamwezi kufika mnakokwenda. Unaona? Lazima Mpatane.
Mpatane.
Kwa hiyo utaangalia wito wako, nini dreams zako, vision zako zikoje, unataka kufika wapi? Eh? Mtu mwingine ana dreams za kuwa mwanasiasa mkubwa, aje awe rais wa nchi, lakini mwanamke anayemuoa hataki kabisa mambo ya siasa. Yeye kwake siasa anaona ni mambo ambayo yanahusisha mambo ya nguvu za giza, yanahusisha mambo ya uchawi, yanahusisha mambo ya michezo michafu mingi inafanyika kwenye siasa. Kwa hiyo anaitem siasa kama sehemu ambayo sio sehemu salama kwa mtu wake kwenda, kwa sababu labda ameona wanasiasa wanapitia mazingira magumu na nini na nini. Unaona? Lakini wewe una dream za kuwa rais, na ukitaka kuwa rais lazima uwe mwanasiasa.
Ndio. Hicho ndo cha kwanza.
Lazima uwe mwanasiasa, lazima utaingia kwenye kuvuta watu, utaingia kwenye haya mambo ya vyama na nini.
Ujue kuvuta watu.
Sasa mwenzako hataki hivyo vitu. Sasa lazima kwenye kuangalia ule wito wako na zile ambition zako na zile dreams zako, angalie kama kuna mtu ambaye anafiti hapo. Unaona? Lazima uangalie kama kuna mtu anafiti hapo. Kwa hiyo tunaweza tukaorodhesha mambo mengi kulingana na mtu mwenyewe jinsi mahitaji yake mtu mwenyewe jinsi alivyo. Je, huyu mtu anafiti? Kwa hiyo kwa vijana manake unatakiwa uwe na checklist sasa. Utaanza hii, utaanza hii, utaanza hii, utaanza hii, utaanza hii, na utaanza hii. Lakini katika checklist ile vile vile lazima na wewe ujiangalie wewe, uko kwenye ile checklist au unataka tu checklist hiyo.
Ujiangalie, je, upo kwenye ile checklist au umepanga tu checklist?
Hilo ni jambo la msingi.
Kazi sana.
Hilo ni jambo la msingi. Sio tunataka tu vitu vizuri, kumbe sisi wenyewe
Hatupo kwenye hayo mawazo ya kutengeneza hivyo vitu vizuri.
hatuko vitu vizuri. Waswahili wana msemo wao kwamba ndege wa wanasemaje, ile methali inasema ndege wafananao huruka pamoja.
Ndege wafananao huruka pamoja.
Kwa hiyo kama unataka na wewe upate vitu vizuri, lazima uje katika mazingira ambayo utafanana na yule unayemtaka kulingana na hiyo checklist yako nayo iorodhesha.
Asante. Na ni changamoto gani ambazo huwa hujitokeza sasa kwenye hiyo safari ya uchumba? Maki hapo sasa tumeshaangalia hizo sifa kwamba kutokana na zile sifa ambazo tumezisema, sasa labda huyu mtu kashapata sasa huyo mtu anayemtaka kwa sifa zile zile. Sasa tukaangalia sasa kwamba changamoto gani zinaweza zikatokea. Watu wameshaingia kwenye uchumba, safari ishaanza hapa. Safari ni ya moto yani. Yani mtu umgusi, ukimgusa hapana, ukimgusa hapana. Huko mbele huwa kuna mambo na huwa yanatokea na watu wanalia. Na anarudi kuangalia nyuma, mbona hiki kimetokea, kimetokea wapi? Kwa hiyo kila mtu hajui kwamba hiki kimetokea wapi, lakini kwa ufupi wao ndio wanakuwa wanafahamu kwamba hii imetokea wapi. Ndani sasa ya huo uchumba tuangalie, je, kuna changamoto zipi ambazo zinaweza zikajitokeza, ili hata kama mtu basi ataziona ajue kwamba hii imetokea, ni solve vipi? Changamoto hii imetokea, naweza nikaisolve vipi au naweza nikaihandle vipi? Sababu palipo na mafanikio changamoto hazikwepeki.
Changamoto zitakuwepo kwa sababu tunakutana watu wawili ambao tumekuwa katika malezi tofauti.
Tofauti
Kuna mahali ambapo katika ile safari ya uchumba kuna mambo fulani fulani ambayo mtu anaweza akaona anapishana na mwenzake.
na mwenzake, ndio.
Hiyo ikawa ni changamoto. Namna ambavyo Boni umelelewa na familia yako, namna ya nidhamu ya fedha kwa mfano,
Ndio.
nidhamu yako wewe mwenyewe binafsi, usafi wako wewe mwenyewe binafsi, kuna vitu vingi ambavyo vile kwa mambo ya personal level vikawa ni tofauti na mwenzako ambao mnaingia naye kwenye mambo ya uchumba.
Uchumba, sawa.
Mambo ya uchumba ikawa nayo ni changamoto. Na kitu kingine tumekizungumza, masuala ya imani na nini, kuseto kwamba huyu anaamini nini, mnaweza mkavutana hapo kwamba bwana, mimi naamini hivi, mwanamke naye akasema anaamini hivi. Hiyo nayo ni changamoto. Namna ya mnataka labda vitu vyenu, mnataka labda muishi wapi, mnataka labda mfanye kitu gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea katika kule kupishana kimawazo, kimtazamo na nini. Hizo zinaweza kuwa ni changamoto vile vile ambazo zinatokea katika hiyo safari ya uchumba. Unaona.
Kwa upande wangu mimi ninaona hasa mpishano wa kifalsafa, namna ambavyo kuna mambo ambayo mnakuwa mkubaliani kulingana na malezi. Kuna mambo ambayo kama mmeingia bila kuzingatia mambo ya kiimani na yenyewe inaweza ikawa ni changamoto kwenye uchumba, na wakati mwingine ikapelekea migogoro mikubwa na hata uchumba wenyewe ukafanya nini, ukavunjika. Ile tunasema nafasi yako kama mwanamume, nafasi yako kama mwanamume, kwa maana labda kuna wale wanaume ambao wanapenda kufanya vitu vyao privacy bila kushirikisha kumshirikisha mtu yeyote.
Mtu yeyote yani,
Anataka awe na asset ambazo hataki mwenzake ajue.
mke wake azifahamu,
Unaona, hiyo nayo inaweza ikawa ni changamoto. Unaingia kwenye uchumba, kumbe mwenzako yeye anataka vitu vyote mviweke wazi, kama ni expose kila kitu, kama ni nyumba, kama ni nini, kama ni biashara unamiliki, lakini watu hawataki ku expose, labda anahofia kwamba huyu anaweza akazitumia hizi kunufaisha familia yake, anaweza akatumia hizi kwa maslahi yake binafsi.
expose kila kitu, kama ni nyumba, kama ni viwanja, mashamba.
Kwa hiyo hiyo nayo ikawa ni changamoto. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima mkae mvijadili, mviweke sawa.
Kwa hiyo inarudi kwenye issue ya nini, ya uaminifu sasa, kwamba uaminifu wao baina ya watu hawa wawili ina maana sio mzuri, kwa sababu mtu usipomwamini huwezi ukamshirikisha vitu vyako.
Huwezi ukamshirikisha.
Yaani lazima kuna vitu ambavyo utaficha vya msingi na hivi vya kawaida utamwambia bwana, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo issue hapo kubwa ni uaminifu, ndio unakuwa haupo.
Na hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa na yenyewe kwenye uchumba. Kwa hiyo kama mtu unampenda na kama mtu umeamua kuanzisha naye safari ya maisha, lazima muaminiane. Lazima muaminiane na lazima vitu vyote mviweke wazi. Mviweke wazi. Na kuna faida nyingi za kuweka mambo yote wazi kuliko ambavyo ukificha vitu. Kwa sababu kuna scenario moja nimewahi kuisikia kwamba ilitokea mwanamume mmoja akafariki, lakini kuna baadhi ya mali zake ambazo mke wake alikuwa hazijui. Yaani ni sawa na wewe Boni, sasa umeenda labda tuseme Mwanza kule, au umeenda kule wanakulima mpunga ni wapi, Geita au Sengerema?
Geita, Sengerema, Mbeya huko kote wanalima mipunga.
Sengerema. Una mashamba huko ya mpunga, unamiliki mashamba ya mpunga kabla hujaingia kwenye ndoa. Una mashamba ya mpunga, unalima huko mpunga, umeweka wafanyakazi wako huko wanalima. Unaona. Sasa umemchumbia huyu dada, ume disclose tu baadhi ya vitu, lakini yale mashamba yako na maaseti yako hujafanya nini? Hujaweka wazi, hujamshirikisha.
Hujamshirikisha,
Manake inapotokea labda tatizo, labda mwanamume amefariki, zile mali hawezi kuwa na access nazo kwa sababu hafahamu chochote.
hazifahamu zilipo.
Kwa hiyo mwisho wa siku hao unawaacha huko, unawaacha na mzigo mkubwa, wakati ungekuwa open, huenda zile mali zingewasaidia kuendesha maisha yao. Mwisho wa siku umefariki na hakuna access, unawaachia watu wengine baki badala ya kuacha kwenye familia yako, kwa sababu umwamini huyu ambao umefanya nini. Kwa hiyo cha msingi lazima tuaminiane na lazima umuoe mwanamke ambaye unamwamini, na mimi ninaamini kabisa mpaka unaingia kwenye process hizo za kutaka kumuoa mtu, manake unampenda na unamwamini na tayari umeshafanya utafiti wa awali, umejiridhisha kwamba huyu ni mtu sahihi kama tulivyozungumza hapo awali. Unaona. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi sana na si jambo la kupuuza hata kidogo kwenye mahusiano, kwa sababu kitu kidogo tu mwanamke akinotice kwamba mwanamume wangu aniamini, kinaleta dosari kubwa sana hata kwenye ndoa baadaye. Weka dosari ndogo tu kwamba hata pesa zako tu mwenyewe hutaki kuziweka katika mazingira ambayo yako wazi, unakuja unaficha chini ya mchago.
Unakaa unaficha ficha hela zako.
Sasa yeye anafanya usafi, anakuja kugundua mbona kuna hela hapa ameficha, inaleta dosari.
Kwa hiyo ina maana kwa hiyo mimi huniamini,
Kwanza kumbe huyu ana mambo yake anafanya. Kwa hiyo na yeye anaamua kufanya mambo yake ya siri bila kufanya nini? Kushirikisha. Sasa hiyo inakuwa sio jambo zuri. Akishagundua tu hiyo dosari, anaweza akawa anafanya na yeye mambo yake bila kushirikisha. Sasa hapo kunakuwa hakuna ndoa. Ndoa ni level ya juu sana ya muunganiko,
nakuwa mnakuwa mmeshatengeneza matakwa tayari, ina maana kuna matabaka ndani ya familia, ndani ya ndoa.
matabaka. Sasa ndoa kwa msingi wa Kristo ni watu wawili wanaounganika kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kama ni kitu kimoja, hamwezi mkafichana. Sasa mnafichana nini kama Ndani tu kwenye chumba chenu cha ndani wote mnalala mkiwa uchi. Mnafichana nini? Kuna kitu cha aibu zaidi ya hicho?
Unaficha vitu? Hapana.
Unaona? Kwa hiyo ukishafikia hiyo level lazima muwe tu watu wazima kwamba hamwezi kufichana, lazima kila kitu mnaweka wazi. Pale ambapo hamkubaliani mnazungumza. Mnazungumza kwamba hii mambo yanatakiwa yaende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hatimaye hakuna kitu kinachoshindikana kwenye mazungumzo. Lakini wewe kufanya vitu vyako na wewe kufanya vitu vyako, kimsingi hapo kunakuwa hakuna ndoa. Ni watu wawili tu ambao mmeamua kuishi pamoja.
Kwa maana hiyo watu hawa ambao wako kwenye uchumba ni sahihi kwamba labda mimi na mchumba wangu ni sahihi kumwonyesha rasilimali zangu ambazo nimewekeza ambaye ni mchumba wangu, kwa sababu unaposema mchumba si bado hujatoa mahari, ina maana kwamba ndio huko kwenye zile process. Sasa nimeshawekeza huko kama ulivyosema mashamba, si huko Mbeya, nimewekeza miradi yangu mikoa tofauti tofauti. Je, ni sahihi kumwonyesha kile kitu ambacho ninakifanya mimi huyo mchumba wangu?
Tunapozungumzia mchumba tunazungumzia ni mtu ambaye mko kwenye kipindi cha kukubaliana kufanya nini? Kuoana.
Kuoana. Sawa.
Hapa hatuzungumzia habari za marafiki kama wale ambao kwenye dating.
Sawa.
Tunazungumzia watu ambao tayari mko tayari kuingia kwenye commitment. Yaani maana yake mmeshafikia hatua ya kukubaliana kwamba sisi tunaenda kuoana, ndo uchumba.
Sawa.
Nafikiri hapa tafasiri ya uchumba nayo inatakiwa isimame hapa, kwa sababu unaweza ukachanganya hivi vitu viwili, ukachanganya wale vijana wanasema demu wangu na mchumba wangu, ni vitu viwili tofauti.
Tafsiri ya uchumba. Na mchumba wangu.
Unaona?
Kwa hiyo demu wangu ina maana kwamba yani kwenye future ni hayupo.
Ni watu ni mtu ambaye hamna naye commitment, kwa hiyo haina haja hata wakati mwingine hata kumshirikisha vitu vyako unavyovifanya. Lakini mchumba ni level nyingine, manake tayari hata wazazi wana taarifa, unaona, tayari umeshapeleka posa.
Kwa hiyo inatakiwa yaani umthamini na muaminishe
Umbrifu vitu, umwamini, umbrifu vitu vyako vyote ambavyo mnafanya. Kwa hiyo kama ni aseti zako lazima utaziweka wazi, na yeye lazima aseti zake aziweke wazi, kwa sababu ni watu ambao mnakuja pamoja, mtakuja kuwa pamoja, unaona. Kwa hiyo tukizungumzia habari ya uchumba, hii ni kitu ambacho ni level ya juu sana, unaona, tofauti na urafiki tu wa kawaida ambao vijana wengi wanaofanya, ambao hauko hata kwenye maandiko matakatifu, unaona. Kwa hiyo uchumba lazima umwambie, kwa sababu ni mtu ambaye mnataka kwenda kwenye commitment, kwenye ndoa, unaona.
kwenye ndoa.
Otherwise huyo sasa sio mchumba tena, huyo ni mtu tu, rafiki yako tu ambaye labda umemtambulisha kwa wazazi.
Lakini wengine anakuambia bado namfanyia uchunguzi na namshirikishaje vitu vyangu, lazima nifanye vitu vyangu mimi kama mimi, lakini yeye kuvifahamu bado mpaka aingie kwenye ndoa, kwa sababu bado kwenye kile kipindi anamchunguza. Kwenye kipindi cha kuchunguza hicho kina changamoto nyingi sana. Anamchunguza kitu gani? Hapo ndo kuna maswali huwa yanaibuka sasa. Je, unamchunguza kitu gani? Kwa sababu mpaka mmeingia kwenye uchumba, si unamwamini? Sasa kwa nini usimwonyeshe rasilimali zako zile assets na unadai kwamba unamchunguza? Hapo imekaaje?
Kama ulivyosema, unamchunguza kitu gani? Mimi naamini mpaka watu mnaingia kwenye commitment hiyo, mpaka inafikia hatua, maana kwenye uchumba mmeshafikia hatua mnapelekana mpaka kwa wazazi, mnatambulishana, ni level ya juu sana ya kuaminiana. Unajua kama mtu haumwamini hauwezi hata ukampeleka nyumbani kwenu. Yaani hata kama binti anaona kabisa hapa hakuna mustakabali wowote ninaoona mbele, naona giza, hawezi kujikokota au akakupeleka nyumbani kwao, anaona utakuja kumwaibisha. Maana unaweza ukamwacha ikawa aibu kwao.
Lakini kuna wachumba wengine wadada wanaaminiwa kabisa, kijana unamwamini mchumba 100%. Unaona kwamba huyu mtu ni sahihi kukaa naye, na unakwenda mpaka nyumbani, unampeleka nyumbani na unamtambulisha, lakini baadaye inakuja inatokea hapo misunderstanding hapo katikati, mvurugano mvurugano,
Hizo ni ajali, ni ajali tu, ni kama vile ambavyo umepanda bodaboda, ulikuwa unakusudia kufika mahali fulani salama.
mshaachana. Kwa hiyo ni ajali zinazotokea katikati ya safari,
Ni ajali ambazo zinatokea.
lakini tayari kijana ashabaki na aibu sasa kwamba umeleta mchumba lakini baadaye mmeachana.
Amebaki na aibu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini hizo ni ajali, ni bahati mbaya huwa zinatokea, hatuwezi tukakataa kwamba hazitokei, lakini hatupaswi kuwa na mindset ya hivyo kwamba unaingia kwenye mahusiano na mtu ukiwa una doubt, una mashaka naye.
Biblia mahali pengine anasema mtu mwenye nia mbili hata mbele za Mungu inakuwa haipendezi, inakuwa ni kama vile wimbi la bahari linakuwa linayumba yumba, yani anakuwa ni mtu ambaye anayumba yumba, manake hana msimamo. Unaona? Sasa mtu wa nia mbili sio, haupaswi kuwa mtu wa nia mbili. Unapoingia kwenye commitment lazima ujicommit 100%, muamini mtu, nini, ufikie ile level ya kumwamini mtu. Na ni kitu kizuri na kinaleta afya nzuri kwenye mahusiano. Lakini ukishaanza kuleta hizo doubt, mwisho wa siku unatengeneza kitu ambacho sio kizuri. Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na matarajio mema, uwe unamwanzia mwenzako kitu chema kwamba kitatokea kitu kizuri huku mbele. Usio na mawazo kwamba huenda katokea kitu kibaya, huenda akanisaliti, huenda hivi vitu vyangu na haya mambo yangu mengi ya siri anayojua akaja akayavujisha au akafanya hivi akafanya hivi. Hapana. Ukishaingia kwenye level hiyo, naamini kabisa zile hatua za awali za kufanya uchunguzi wako wa awali mapema kabisa kabla hujafikisha kwa wazazi utakuwa umeshazifanya. Sababu lazima utamuona binti, lazima kama utamuona binti utampenda, lazima utafanya utafiti wako wa awali kabla mjafikia kwenye level ya kupelekana kwa wazazi. Kwa hiyo hicho ni kipindi ambacho ni kizuri vile vile kwa kijana kufanya utafiti wake wa awali. Lakini tumezungumza hapo awali kwamba kijana, tumezungumza habari za kijana unampata wapi mwanamke. Tukazungumza kwamba lazima turudi kwenye misingi ya kiimani, lazima turudi kwa Mungu. Tunaamini ukimwomba Mungu lazima atakupa mtu ambaye ni mzuri na mtu ambaye ni sahihi. Lakini jambo la msingi ni kwamba kwenye uchumba lazima tuaminiane, tusiwaziane vitu ambavyo ni vibaya, au ukawa unatengeneza vitu ambavyo havipo. Kuna wale watu ambao ni mabingwa wa kutengeneza vitu ambavyo havipo kwenye mahusiano. Yaani unawaza tu kwamba anaweza akanisaliti au huenda ananisaliti. Unatengeneza mawazo ambayo hayapo, sio kitu kizuri. Lakini ukishatambua ile mwanamke wako sifa zake ziko vizuri, mwamini kutokana na hizo sifa ambazo wewe umeziona. Amini kabisa kwamba huyu hawezi kunisaliti, huyu ni mtu mzuri, huyu ni mcha Mungu, kama jinsi ambavyo wewe umeona mpaka ukakubali kuwa naye. Maanake kuna sifa zako ambazo umeziorodhesha. Umemwona huyu mwanamke ni mzuri, ni mcha Mungu, ni nini? Mwamini kulingana na zile sifa ambazo umefanya nini? Umeziona kwake. Usitengeneze tena vitu vingine ambavyo havipo. Italeta shida.
Sawa.